Wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Sana sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Namshukuru sana sana Mungu, namshukuru sana sana Mungu muumba mbingu na nchi, nikiwa kama balozi wa Grant. Kwa kweli nimefarijika, nimefarijika, nimefurahi mno. Ratiba zangu zilikwenda mle mle. Nilikuwa barabara 20 leo kwa Mama Teresa mtoto Yesu. Nilishiriki ibada vizuri kama kawaida. Somo la kwanza ilikuwa Ufunuo, wa pili wa Korinto, tukaja tukamalizia Injili ya Luka. Leo kwetu sisi wa Katoliki kwa hapa Tanga ndo Mama Maria ndo kupaa kwake. Kwa hiyo kweli nilifarijika, nimefurahi. Kilichotoka pale tena nikaja kuangalia game. Kwa hiyo target ya Simba Sports yale tulikuwa tukimuomba Mwenyezi Mungu wetu, mataji tuliokosa kwa kipindi cha miaka miwili mitatu tuanze kuyarudisha. Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Tumeshaanza kuyarudisha. Kwa hiyo awali awali kulu huwezi kupata namba 10 bila kuanza namba 1. Kwa kweli nimefurahi, nimefurahi, nimefurahi mno, nimefurahi mno, nimefurahi mno. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Mchezo ulikuwa mchezo wa namna gani?
Mchezo ulikuwa mzuri, watani walikuja kama kulimia dole. Watani walikuwa wanalimia dole. Hawakujua kwamba Simba tumekuja kivingine. Target yetu ni kuondoka na ngao ya hisani. Na kweli Mwenyezi Mungu ametusaidia, tumeondoka na ngao ya hisani. Kwanza kwa vyote yote kote, kwanza nampongeza sana kocha magolikipa tuliomleta Simba Sports, nampongeza sana mwekezaji wetu amemleta yule kocha. Tangu mimi nimeanza kufuatilia football sijaona dabi ambaye goalkeeper mzawa anaokuwa mikwaju ya penalti mpaka mingine anafanya kukumbatia ambaye imepigwa na mchezaji wa kigeni. Hii kwa kweli nimefarijika, imekuja kujionyesha ngoma leo limekuwa vice versa. Yule mdaka mishale leo kaonekana na daka upepo, hapo Salim ndo kaonekana ndo kipa ukweli. Kwa hiyo nimefarijika, nimefurahi mno, imejionyesha kwamba wenzetu uwezo wao kwa timu yetu ya Simba Sports ni mdogo sana, ni mdogo sana, ni mdogo sana. Kwa hiyo nimefarijika, nimefurahi mno. Slogan yangu ya kusema Simba sio kuku na Simba hanyatiwi ndio hapo. Tutabeba makombe yote ambayo wao wameyachukua kwa staili yoyote ile. Goma la vivo kucheza kivivo. Tunajiweza, tunajiamini, tuko kamili gado, tumekamilika idara zote. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kielele chao leo komo, tuliwaambia komo, hawatuwezi, hawatuwezi, makombe yao yote tunayabeba. Nimefarijika, nimefurahi mno. Dar es Salaam sirudi leo, narudi kesho kutwa kwa fulani kuwa naye.
Kutoka hapa tunaenda wapi sasa kwenye vibe?
Hapa ndo naangalia, ujue wenyeji wa Tanga huku bwana nao wakarimu. Tawasiliana na imamu mkuu wa msikiti wa Takwa Ilala Bungoni, Abubakari Mwasema, mzee wa mafuta, ataniambia bwana, pasi milioni hapa kwetu Tanga uende wapi? Niko tayari kumlazimisha rafiki yangu wa Tamzalamu kabla kesho hatujaondoka aende kwenye nyumba ya ibada msikiti wote kwanza akamwombe Mungu wake kwa hicho alichotupa Mwenyezi Mungu. Kwa kweli nimefarijika mno, nimefurahi mno, nimefurahi mno. Muomba Mungu achoki, ndio hichi tulichokiona leo, tumefurahi mno. Wako kimya, hawaamini macho yao, hawaamini kilichowatokea. Dar es Salaam leo wataona kama vile kama unaenda Marekani kwa umbali utakavyokuwa mrefu kudadadeki. Na wasipokuwa makini wanaweza kujikuta wanaenda kutokea Kenya kudadadeki.
Pasi milioni wapinzani wako ulivyoona msimu huu anaweza kukupa tabu hata kidogo kweli?
Ndio shatoka sasa, ndio hivi ujue goma la vivo kucheza kivivyo. Na leo tumepiga pila mkonge. Unajua mkonge ulivyo eh? Mkonge una mwiba ule wa kuchoma namna hii. Si unajua mkonge una mwiba wa kuchoma eh? Leo tumepiga pila mkonge, pasi waja leo, waondoka leo. Tumefurahi wana Simba leo zetu kwatu.
Hebu tuambie kwamba pasi ngapi leo zimepigwa pale?
Leo pasi hazikuwa nyingi sana leo, pasi leo zilikuwa milioni 60.
Milioni 60 sio nyingi sana.
Milioni 60 sio nyingi kivile.
Hamjaridhika nayo.
Za kawaida mno. Tumelizika kumpokonya mtani kitu ambacho anacho yeye mwenyewe. Maana mwaka huu tumepiga bao vitu vingi ujue. Kwanza tumewapokonya mchezaji, nafikiri wenyewe walikuwa wanatamba tamba, tumempokonya pale Terminal 3 tukaondoka naye. Kwenye wiki ya mwananchi, baada ya waandae wiki ya mwananchi wao wakahangaika na kibegi ambacho kimekwenda futi 19,500 kutoka usawa wa bahari mlima Kilimanjaro. Wao wakahangaika na kibegi baada ya kuhangaika katika shughuli yao. Pale paka homo hamna lolote. Tukaja tukawapiga bao lingine. Walikuwa wanasema kila sherehe yetu akija presidenti sisi huwa tunafeli. Mungu akatujalia tukawa tumewini. Ndivyo ilivyo. Wakaja wakasema hatuna uwezo wa kumrudisha Kamalade Luis Benino Mozambikiano. Tumemrudisha. Kila wanachosema wao sisi tunafanya vice versa. Wamekuja huku alisema atarudi na alafu namshukuru sana watu wa Tanga ukarimu wao, uimara wao, kwa kweli support wao waliotuonyesha, kwa kweli nimefarijika, nimefurahi. Leo ndio imezilisha Mgunda na andazi bora nini? Leo ndio imeonekana.
Unataka kutuambia kwamba safari hii Simba kile inapogusa mambo yamenyooka tu.
Labda ukamwombe lazi Mgunda walivyosema Mgunda na andazi bora nini? Mgunda kwake Tanga. Sitoka wiki moja mbili tunakuja kwa Mgunda na Dogo Salim ndio kama unavyomuona sasa hivi eh.
Kwao Mwalongo nilivyouliza Mwalongo ndo kwa mama yake. Kudadadeke hatari.
Shemaloni vipi yule?
Achana naye Chifunduche Maloni Shoko Mzoba mashine. Ana vitu vyote kudadadeke, ana ball balance, ana ball technical, ana ball food, ana kila kitu, amekamilika kila kitu kudadadeke. Hatari. Yuko kamili gado, achana naye kaka yule. Weka mbali na familia yako yule, achana naye kaka, hatari hii balaa.
Chifundo huyo.
Mama yangu, mama yangu, unaweza kusema kwa kule Dar es Salaam kama vile umepitwa mbele kama nakuwa ni Musa, yani ukiwa na malazi unapona. Kudadadeke hatari.
Vipi huyo sasa Fabrice Ngoma?
Ala la la la, yule nimepa jina la F16 bomba sila moja Kimarekani inakupiga kama uoni kama inakupiga, yani hatari. Simba Sports kakaangu.
Niambie sasa huyo Kibu alivyozaliwa upya sasa.
Kibu achana naye yule B2 bomba sila moja Kimarekani, hiyo design kama popo vile alivyo. Inakugonga afu inaondoka, ina pressure nayo. Hiyo ndo Simba blaza.
Alafu nje kama anapasha pasha.
Kaka, yule nimpa jina la Cylinder Head Machine. Kuna dada hiyo ndo Simba Sports kaka. Burudani ziko Simba, hamna stress wala nini. Kuna malazi mengi ukiangalia upande wa pili.
Vipi Robertinho? Mbona amekuwa tiba sana kwa wajamaa?
Hatari yule Robertinho Oliveira. Yule Robertinho Oliveira Brazil. Unaona ule mguu mmoja kama unaenda hivi eh? Yule kwa ajili ya kushangilia sasa na huwa huku na utaenda vile vile kuna dadeki.
Roberto.
Tuko fire, tuko moto.
Simba hii bwana, Simba hii kwenye Super League sitakuwa balaa.
Hatari, hatari, hatari. Yote kwa kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu nikiwa kama balozi wa Grant, kwa kweli nimefarijika, nimefurahi. Nimefurahi, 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 nimefurahi mno. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kaka. Sina mengi.
Una vibe kaka?
Kama kawaida tusidharau bajaji, ndege tufikishe nyumbani.
Kapumzike bwana.
Leo silali. Leo silali. Tena na mpango wa kutembea na miguu mimi na Mzalamu mpaka Dar es Salaam.
Mdogo mdogo.
Mdogo mdogo mpaka Dar es Salaam kudadadeke.
Bwana.
Kama kawaida.
Sana sio tu kushinda, lakini pia ni aina ya mpinzani ambaye tumemfunga. Nafikiri kama mnavyofahamu Yanga ni wapinzani wetu, kwa hiyo unapopata ushindi na unachukua ubingwa kupitia wapinzani wako, nafikiri ni jambo zuri sana.
Kwa hiyo furaha ni kuchukua sio sana ngao hisani kama kumfunga mtani.
Vyote vinashabihiana. Nikisema hivyo nafikiri unaelewa, kwa maana kwamba kushinda ni jambo moja, lakini pia kumfunga mtu ambaye mnaushindani naye ni jambo la pili. Kwa hiyo vyote hivi vinashabihiana.
Sawa, Mohamed Hussein, meanza msimu naweza nikasema vizuri kwa maana ya kuchukua ngao ya jamii. Pengine hii huwa inawaongezea kitu kwenye kuanza msimu na pengine kutabiri kuwa msimu wenu unaweza kuwa mzuri kwa kile ambacho mmekianza,
Ujue unapopata matokeo mbele ya mpinzani wako ambaye mara nyingi sana katika ligi mnakuwa mnasumbuana, ni jambo zuri kwa sababu mnakuwa tayari mnatengeneza confidence kuelekea katika msimu wa mashindano. Kwa hiyo ni jambo zuri, ni jambo ambalo kiukweli tulikuwa tunalihitaji na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kufanikiwa.
na linaweza likaboost kuelekea kwenye msimu.
Yeah, naweza tena kwa 100% kwa sababu tutaingia na confidence kubwa sana. Unajua unapotoka kupoteza na mpinzani wako ambaye mnakuwa mnashindana, kuna kitu fulani kama kinapungua katika timu, lakini pia kwa viongozi hata mashabiki wetu. Lakini kama unavyoona tumemfunga mtani, ni jambo zuri, ni kitu ambacho kinaenda kutuongezea katika msimu wetu wa ligi.